Visa vya mauaji ya kikatili katika ndoa au uhusiano vimeongezeka nchini katika miaka ya hivi karibuni. Mapema mwaka huu habari kuhusu mauaji ya Rita Waeni na Starlet Wahu yaligonga vichwa vya habari nchini. Hali iliyopelekea maelfu ya wanawake kujitokeza na kuandamana wakikemea ongezeko katika visa vya mauaji tatanishi vya wanawake nchini.
The women leaders, we are going to ask the IG, we are asking the DPP, we are asking the DCI that this is more important than anything else you're doing right now.
I have spoken to a few CSs and said that the president's voice needs to be heard on this. I'm proud that our party leader, Raila Odinga, did speak to it almost 2 weeks ago. So we need the president to speak to it. We need the president to understand that the families of these women who have been brutally murdered.
Na japo wanawake hao walitoa wito kwa serikali na mashirika husika kuingilia kati swala hilo, masaa machache baadaye mwili wa msichana mwenye umri wa miaka 20 ukapatikana katika msitu wa Kinare, kaunti ya Kiambu.
Sasa tukiwa kwa nyumbani, nikapigiwa simu nikaambiwa kuna msichana ambaye amepatikana upande wa Kariko na amefanana na yule msichana wa dada yangu. Juu ndio nimechukua hatua nikakuja nikaona ni yeye.
Kulingana na takwimu, Kenya imenakili visa 14 vya mauaji ya wanawake tangu mwezi Januari mwaka huu na visa 152 vya mauaji hayo katika mwaka 2023, kiwango ambacho kimetajwa kuwa cha juu zaidi katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Hata hivyo, wanaume vilevile hawajasazwa katika mauaji haya ya kiholela. Lakini je, ni nini hasa husababisha mauaji haya?
Trustworthiness and whether the couple, if there is an husband and the wife, who is more faithful. And these, they want to measure whether someone is faithful through checking to their phone and what they do in social media.
Kulingana na wataalam, kutoaminiana katika ndoa au uhusiano ndio sababu kuu ya migogoro ya mara kwa mara.
Or in an abusive relationship, it's likely that you're already being harmed. So a slap today, a punch tomorrow, after a few days can end up into murder. An increase in drug and substance abuse, more than usual, more than they usually use.
Viongozi wa makanisa nchini nao wamekuwa katika mstari wa mbele kutoa ushauri kuhusu tatizo hili. Askofu mkuu wa kanisa la ABC Dr. Timothy Ndambuki akitoa ushauri wa jinsi ya kuepukana na mauaji haya.
Undu Hosea waekanea na Ngomeri twi nyumbani cia Ngai tukaekanea ouo nikenda o undu Hosea watumanyisya tukuekea aume maitu, kuekea iveti situ, nundu vai mundu utavitia kuekea ciana situ na kumewia tei eka wumu wa ngoo onela mathi kuya extremes nikenda family yiane yina lukwata na yina musamo.
Idara ya mahakama ambayo imekuwa ikilaumiwa pakubwa kwa kuchelewesha kesi za mauaji, kwa mara ya kwanza hivi majuzi imetoa hukumu ya kifo kwa mhusika wa mauaji ya Monica Kimani baada ya miaka 6.
Of about 100 judges, and we have close to a shortage of 200 magistrates and adjudicators.
Hata hivyo, mikakati ya pamoja kati ya serikali, mashirika husika na makanisa yanafaa kushirikishwa ili kukomesha kabisa mauaji haya katika jamii.